Fact ambayo Vanessa Mdee alisema imemfanya, ambayo imekuwa ni challenge, mwisho wa siku anataka kuacha muziki, ni by the time alivyokuwa na sign na Universal, alafu vitu alivyokuwa amekubaliana navyo vikawa vimeshindwa kwenda vile ambavyo ilivyokuwa inatakiwa. Sasa basi, mimi nataka wewe kama msanii mkubwa na umeshafanya kazi na watu wengi na vitu vingi ambavyo umeshavifanya, hebu tupe elimu kidogo juu ya kusainiwa msanii kwenye ma record label kama hayo. Ni vizuri sana kwenda kusainiwa ama unahitaji kutengeneza base yako ama foundation gani ambayo inaweza ikakufanya ukawa ni msanii mzuri na ukafanya kazi ukiwa wewe kama solo?
Asante sana, naomba kwanza Zuchu aje kujibu swali lake, alafu atafuatia Diamond Platnumz.
Asante kwa swali lako, na kwanza nashukuru kwa ushauri uliotoa, lakini cha pili kujibu nimejiandaa vipi kuhandle. Mwenyezi Mungu alinipa bahati ya kuzaliwa kwenye familia ambayo ilikuwa kwa kipindi hiko mimi nakuwa mamangu alikuwa mkubwa sana, Khadija Kopa. Mimi nimemshuhudia mamangu kipindi ndo yani yuko wa moto, lakini mimi ni shuhuda nikiwaambia mamangu vile anavyoviimba kwenye nyimbo, akikutana personally hivi na mtu ana mhendo tofauti. Kwa hiyo huo umekuwa kama mfano mkubwa kwangu wa kuto kusema labda nalewa sifa au na nini, kwa sababu tayari nina mfano kupitia mamangu mzazi. Lakini pia nimepata bahati ya kukaa ndani ya lebo ya WCB kwa miaka 4. Mimi sikumalizia shule, nilitaka kufanya muziki. Kwa hiyo as a young girl nimemuona mtu kama Diamond Platnumz anamsikiliza vizuri mtu kama Momo ambaye kwa kawaida ni kaka yake, lakini Momo anachokisema unaona mtu kama bosi anakichukulia kwa maana kubwa kiasi kwamba wewe mwenyewe inakufundisha kwamba you always have to like be humble. Mimi nadhani wasanii wakubwa ukiongelea A-list za Tanzania wote wanatokea WCB Wasafi, lakini kwenye meza hii mnavyoiona hakuna hata mmoja anayemvimbia mwenzake. Kwa mimi niseme niko sehemu ambayo ni mfano tosha. Kwa hiyo inanipa mwongozo mimi wa kujua jinsi gani na handle maisha ya kisanaa na kutokulewa sifa. Kwa hiyo yeah, hivyo. Thank you, na Mwenyezi Mungu aniongoze. Yeah.
Nashukuru kwa swali lako bro. Swali lako ni kubwa lakini zuri sana. Hata wakati unaliuliza mimi nilikuwa na shauku, naona ni kama nitake nijibu pale pale. Kiukweli siku zote asiwadanganye mtu, nyumbani ni nyumbani bwana. Nyumbani ni nyumbani. Kama hautoweza kuwa na maelewano mazuri na misingi mizuri na lebo yako ya nyumbani au na watu wako wa nyumbani au na wazazi wako nyumbani, basi na nje pia itakuwa ni tabu kidogo. Na nyumbani ndio uhakika, sehemu zingine kwenda kujaribu, ukiona mambo yamekaa vizuri au asipokaa vizuri, still utakuwa na sehemu yako nyumbani. So record label kubwa za nje ni nzuri kudili nazo, lakini pia lazima utumie akili kubwa sana kwenye kudili nazo, kwa sababu nyumbani kwetu tuna ubina, kwa sababu tunafahamiana, tutaishi kiufamilia. Utasikia hivi, ah bana, sawa basi fresh. Kuna vitu tutavumiliana, kuna vitu vitakaa kibinadamu, kinyumbani, kifamilia. Ila kwenye record label za mbele ni mkataba unazungumza, ni biashara, hamna ujamaa, hamna kusaidiana, hamna nini, yani ni inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo of course ukilinganisha ni vyema mtu ukaboresha timu yako ya nyumbani afu ndio baadaye ukafanya kazi na watu wa nje. Uzuri watu wa nje wanakuwa kidogo wana wigo mkubwa zaidi, ambao ukishirikiana nao kazi yako inaongezeka wigo. Nimefanya kazi na Universal takriban miaka 4.5, walikuwa wana distribute kazi zangu na nimemalizana nao mwaka huu, mwaka jana, Mwaka huu ndo nimemalizana nao kufanya kazi Universal. Ilikuwa experience nzuri, kuna mazuri wamenifanyia, kuna mengine pia tukuenda kama tulivyotarajia mategemeo yetu, ni kwa sababu tulikuwa wapya, lakini nimejifunza vitu vingi. Na mimi mara nyingi nawaambiaga wasanii wa WCB au level ya WCB, moja ya faida kubwa ambao wako nayo kwamba sehemu nitawapita mimi nikikosea au kama niliumia, wao watu wakaumie tena, kwa sababu wanakuwa misingi washaijua. Na hiyo imekuwa ikitusaidia sana. Kufanya kazi kwangu na Universal nime experience vitu vingi sana ambavyo sasa hivi nikisema hata msanii wangu yote anafanya kazi na Universal au mimi nafanya naye kazi, basi tutafanya kwa ubora zaidi. Wakati natoka album ya Boy from Tandale pale kulikuwa kuna changamoto kidogo, ndio maana hata haikupatikana copy. Mimi naweza kusema kama haikuwa kama imetoka, kwa sababu hard copy yake haijakuwepo. Hata kuna baadhi ya platform tulijua, yani kulikuwa kuna vitu fulani hivi ambavyo havikukamilika kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini timu zote tulijipanga vizuri. Lakini pia ilikuwa ni experience ambayo imenifunza na kujua kwamba next time tukifanya kazi Diamond na Universal na watu wengine, basi misingi ni hii, au mwanafamilia yangu yote akifanya kazi na Universal na mwingine, misingi ni hii. Na nisiwe mnafiki, nisiwe mnafiki. Napoona msanii yoyote kwanza akisaini kwa mara ya kwanza, amsikitikie. Nafikiri miongoni mwa wasanii ambao dada yangu Vanessa kusainiwa, mwambie uongozi na madu tamani ajue anachoenda kukutana nacho. Lakini mimi sio mtu wa kuongea mitandaoni, nakaaga tu kimya. Lakini mimi mwenyewe pia nao ametazama, ame experience. Sasa hivi akifanya kazi tena na Universal na lebo yote atafanya kazi kwa ubora uliokuwa mzuri zaidi na kwa maelewano mazuri. Chengine sio kama naruhusiwa kusema, siruhusiwi kusema, lakini bosi wangu Salamu atakuwa ni mwakilishi wa Universal East Africa, na tunaamini kupitia yeye ataboresha zaidi ufanyaji kazi wa wanamuziki na Universal. Sijui kama nitakiwa niseme, mimi nami nimesema. Kwa hiyo wewe toka tunakupiga vijembe, hatukupigi vijembe. Ila tunaamini kwamba uwepo wako utaongeza ustadi zaidi. Nafikiri ilikuwa ni pointi kubwa ya Universal pia kufanya kazi na Mendes ili kuboresha, kwa sababu najua wale wako nje wakati mwingine timing zetu hazijui. Moja kitu ambacho kwa kinanitesa sana kufanya kazi na Universal, mimi naweza kalala usiku hivi nikakurupuka nikaona upepo ulivyokaa au kesho niachie nyimbo fulani. Sometimes nyimbo zinatoka kimiemko. Basi unapiga simu viongozi, unasumbua sana simu za usiku bwana. Bosi, mimi nadhani tutoe nyimbo fulani kesho. Sasa unapofanya kazi na watu kama Universal hamnaga miemko. Nyimbo unatakiwa wape mwezi mmoja nyuma au wiki tatu nyuma. Sasa ukitoa nyimbo mwezi mmoja nyuma, alafu baada ya siku mbili kikafumuka kitu kingine kwenye mtandao, wewe unaonekana umetoa kitu cha udi. Itabidi upinduke na mtandao unasemaje jana. Hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana. Lakini nilijaribu kuambia wakawa wananielewa, na kuna time pia ndio maana nyimbo zangu nilikuwa nazitoa na upepo, na angalau upepo umekaaje na achia mawe. So nimefanya kazi nzuri na Universal na nashukuru sana, umenifikisha sehemu ambapo pengine nilikuwa sikuwahi kufika, na experience kuna sehemu zingine zilikuwa zina mapungufu kwangu, sehemu zingine zina mapungufu kwao, lakini ndio kujuana kufanya kazi na watu. Na tuko katika maongezi mengine kama naweza kaongeza nao contract nyingine au la, na still pia nataka kufanya kazi pia na baadhi ya wasanii wa WCB pia. So tuko tunazungumza katika maelewano ambayo yataongezea kuikuza sanaa. Nashukuru.
Usiendelee kusema vitu ambavyo hujaruhusiwa kuongea next time. Sasa naomba nikazie hilo hilo swala. Swala la kusema A Boy of Tandale haikuweza kupata analytics zake. Bravest kama